Sasa mwanangu, nimekuita hapa tuongelee kuhusu mambo yale ya ile kesi. Ile kesi inanisumbua sana. Mi naona niuze ile shamba langu lile la kule Misima ili tumalizane na hiyo kesi, maana mambo ya kurudi kijijini hii kipindi hiki sijazoea kabisa maisha kijijini. Mimi nishazoea maisha mjini. Au wewe unasemaje babangu?
Do? Mkubwa. Kwani wewe si wakili si mwanasheria, anataka bei gani?
Mwanasheria alikuwa anataka milioni 4 lakini mpaka sasa hivi anataka milioni 3.
Wewe una masiala. Sasa kile kishamba chako cha Misima ile kama upande wa kanga ulipewa na hicho kijumba. Basi sawa, mimi nakuunga mkono.
Umenielewa? Kwa hiyo acha kukulegea. Kwa maneno yao umesusa baba. Haya susa. Susa. Susa ni
Na mjini tena nitakuwa nahangaika sina pa kukaa. Ila katika kuhangaika kwangu kote, ile milioni 4 imeshindikana, nimepata milioni 3. Naomba unisaidie chonde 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 chonde.
Mama, mimi nikutoe hofu. Kwanza
Basi sio tunakwenda.
karibu. Asante mama.
Kijana. Poa.
Eh? Hebu niangalie huko ndani huko kuna nini. Haiwezekani hata mara moja. Haiwezekani. Haiwezekani. Ufanye kazi kwa muda mfupi huu, hata mimi mtu mzima siwezi kufanya kazi kama hizo kumaliza kwa muda mfupi kama huu. Umekuwa una misukura au una wachawi unaoleta kusaidiana nao kazi?
Mama wewe ulipotoka tu.
Wewe ulipotoka tu nimefanya.
Unajua Siwema, kuna kitu mimi kinanitatiza kidogo.